Kwa jina naitwa Kailo Mwambuluma. Natamani niseme na wewe siku ya leo kwa habari ya watu waliokata tamaa, kwa habari ya watu waliovunjika moyo. Kuna watu wanapita katika mateso, kuna watu wanapita katika vilio kwa kuzani ya kwamba yawezekana Bwana Mungu wao amewaacha. Lakini nataka nikwambie jambo moja siku ya leo, si kwamba Bwana Mungu wako amekuacha, ila inawezekana Mungu anakupitisha kwenye majaribu. Kuna watu wanapopita kwenye mateso, wanapopita kwenye vilio, wanahisi ya kwamba Bwana Mungu wao amewaacha. Lakini nataka nikwambie jambo moja siku ya leo kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi uko katika wakati gani, haijalishi uko katika shida aina gani, lakini nataka nikutie moyo kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 9, tunaona wanafunzi wake Yesu walipokuwa wakipita mahali, walikuwa pamoja na Yesu, wakamuona kipofu mmoja, wakabaki kushangaa sana, kwa sababu yule kipofu alikuwa na ule ukipofu toka akiwa anazaliwa. Na wao walijua ya kwamba mtu yoyote aliyekuwa na tatizo ni mtu aliyetenda dhambi. Ikabidi wamuulize Bwana Yesu, Bwana, tunamuona huyu mtu amekuwa kipofu toka akiwa anatoka tumboni mwa mama yake mpaka sasa hivi anakuwa ni mtu mzima, lakini bado ni kipofu. Basi wakamuuliza Bwana, Bwana, huyu mtu wazazi wake walikuwa wametenda dhambi? Lakini Bwana akawaambia wazazi wake hawakutenda dhambi wala yeye hakutenda dhambi, ila ilikuwa ni Mungu apate kujitukuza. Inawezekana wewe unapita kwenye mateso leo hii, unapita kwenye kilio, ni kwa sababu Mungu anahitaji kujitukuza. Na nataka niseme na nyinyi watu ambao mnaona watu wanapita kwenye mateso, wanapita kwenye vilio kwa kuzani ya kwamba wanapita ni kwa sababu ya ile dhambi walioitenda. Muda mwingine inafika wakati mnawatenga na kuwaona wana thamani na kuona hawafai katika hii dunia. Unajua, kwa kawaida mtu anapookoka, anapoanza kupitia katika mateso, anapoanza kupitia katika vilio, anapokosa tumaini kwa ndugu zake au kwa jirani zake, anajua tumaini lake liko kwa wapendwa. Sasa unapofika wakati yule mtu anapoenda kwa wapendwa, baada ya kupata faraja ya lile tatizo alilokuwa nalo, anapata maumivu. Ni sawa na mtu ukawa na kidonda, ukafika wakati mtu akachukua msumari akapigilia juu ya kidonda. Unajua, kwa kawaida watu wengi wanapopita kwenye mateso wanahitaji kufarijiwa. Kama wameshindwa kufarijiwa na watu wa dunia na wazazi wao na rafiki zao, wanategemea kufarijiwa na wapendwa wao. Lakini inapofika wakati wapendwa wanapigilia misumari juu ya vidonda walivyo navyo, inafika wakati wanakata tamaa, inafika wakati wanavunjika moyo. Nataka niseme na wewe siku ya leo, inawezekana uliweza kumtenga ndugu yako au mpendwa mwenzako kwa sababu ya yale matatizo anayoyapitia, kwa kuzani inawezekana ametenda dhambi, inawezekana amemwacha Bwana Mungu wake na ndo maana anapita katika mateso ya aina hiyo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, hata kama angekuwa ametenda dhambi, upasi kumhukumu wewe. Yupo anayepaswa kumhukumu. Lakini leo inafika wakati mpendwa mwenzako unaanza kumhukumu kwa sababu ya yale matatizo anayoyapitia. Baada ya kumfariji unakuwa ni mtu wa kumhukumu. Inafika wakati hata kama alikuwa ni mtu anayemtegemea Mungu, unafika wakati kwa sababu ni mwanadamu anakata tamaa, anavunjika moyo, kwa sababu popote anapokimbilia anakuta bado ni maumivu. Bado nataka niseme na wewe unayepitia katika kilio, hakuna sababu kwa sababu umetengwa na ndugu zako, umetengwa na rafiki zako, umetengwa na wapendwa, ifike wakati ukamwacha Bwana Mungu wako. Ila nataka nikuambie kitu kimoja, yeye aliyetenda kwa watu wa kale ndiye anayetutendea leo. Aliyowapitisha kwenye majaribu watu wa kale ndiye anayetupitisha leo. Sasa Kama unajua aliyewajibu watu wa kale ndiye anayetujibu hata sisi leo. Sasa iweje leo wewe unapita kwenye majaribu, inafika wakati unakata tamaa, wakati mwingine unamwacha mpaka Bwana Mungu wako. Nataka nikuulize jambo moja. Ulishawahi kupitia majaribu kama aliyopitia Ayubu? Ayubu alipita kwenye mateso mazito. Kwa hali ya kawaida angekuwa mtu mwingine anajua kabisa Mungu amemwacha. Lakini tunaona Ayubu namna alivyoendelea kumtumainia Bwana Mungu wake. Haikujalisha anapita katika mateso ya aina gani, haikujalisha anapita katika vilio vya aina gani, lakini bado akaendelea kumtumainia Bwana Mungu wake. Tunaona shetani akamgusa Ayubu. Ayubu akaanza kupitia mateso ya magonjwa, tena si magonjwa ya kawaida. Mwili mzima ulijaa majipu, mwili mzima alikuwa akitoa usaha. Ayubu thamani yake iliisha, mpaka ilifika hatua mke wake akamwambia, mkufuru Bwana Mungu wako ufe. Ayubu akaendelea kumtumainia Bwana Mungu wake. Kwa hali ya kawaida, ni nani ambaye angesimama kama Ayubu? Unataka uniambie matatizo yako yamezidi zaidi ya yale aliyoyapitia Ayubu? Yote haya niko kwa ajili ya kukutia moyo. Ayubu pamoja na kwamba alipitia mateso, lakini Mungu aliweza kumpa mshahara mkubwa Ayubu zaidi ya vile alivyokuwa Ayubu. Mungu akamfanyikisha zaidi baada ya yeye kupitia katika majaribu mazito. Kila kinachokuja kizuri mbele ya mtu akiji tu kwa hali ya uwepesi. Ili upate kitu kizuri lazima ukisumbukie. Kuna wakati ambao inawezekana Mungu anataka akufanyikishe, akupe kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa kwako, lakini si kwa urahisi tu. Ninachokusii ni jambo moja. Haijalishi sasa hivi uko katika wakati gani, haijalishi uko katika mateso aina gani, lakini nakupa tumaini ya kwamba Mungu haina maana ya kwamba hakuoni, haina maana ya kuwa amekuacha. Yawezekana Mungu anataka kujitukuza kwako. Yawezekana kuna watu wanahitaji kukombolewa kwa sababu yako wewe. Kwa kupitia yale mambo unayoyapita ndipo utasababisha watu wapate kuokolewa. Nataka nikwambie jambo moja. Usifike hatua ukamwacha Bwana Mungu wako. Isifike hatua ukamwacha huyu Mungu anayestahili kuabudiwa kwa sababu ya yale mambo unayoyapitia, kwa sababu ya vile vitu unavyovipitia. Mungu anakupenda. Haina maana ya kwamba amekupitisha kwenye majaribu ya kwamba akupendi. Tunaona Mungu alimpenda sana Ayubu, alimpenda kupita kawaida, lakini alipita katika majaribu. Lakini kupita katika majaribu Ayubu hakuwa na maana ya kuwa yeye ampendi Ayubu. Kwa unapokata tamaa, unapovunjika moyo, unakuwa unamkosea Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye akuwazii mabaya, bali anakuwazia yaliyo mema. Ninakutia moyo ya kwamba Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe bado. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Mungu anakupenda.